Ladies and gentlemen, Expozinga hapa hivi is your design. Now, I'm not the one who follows about the artistic works ama hizo vitu za arts, but mi support art wakati naiona na nasikia hapa inabamba. Unajua huyu boy mwenye anaitwa Dafubu. Yes, huyu boy tunafanya ma challenge zake kujaribu kupush manze, big up on yourself manze ya Facebook. And guys, I want to talk about a guy mwenye najua wengi wenyu ampendi sentiment zake, lakini most of the time huwa na make sense, ndio maana huwa ina rub watu wengi the wrong way. Cassypool mwenyewe, Cassypool amechoka, ameangalia Bien ametajwa na Dafubu, Khaligraph Jones, mzee mzito, Bazenga la Bazongo, Arrow Bwoy na wife wake mzuri hapo anaitwa nani huyo? Unajua naogopanga kutaja mabibi za watu na inabidi ongeze distance kidogo, lakini mnajua Arrow Bwoy bibi yake nani? KRG mzee mzingi. Lakini hawa watu wataka kufanya challenge ya hiyo song, yani tu ile kujifanya unasikiza song, yani uhype tu nayo, sawa jasho hiyo interest. And that is why nataka tu tusikiza hapa mzee Mzing, mzee Katumbo babalao, kampena wa Mama Samia, Cassypool. Sikia venye amesema hii, I am sure hata nyinyi mta agree on this, right? Kwa sababu it's so unfortunate that a young man shows up so much interested in your talent to support him, mentioning your good names because he has seen you in the industries, and then mnamlenga tu, mnamlenga tu, si ati hamuoni, mnalenga sababu already hapa TikTok amemass millions of views through Wakenya kawaida wala wanashare, lakini unajua msanii akimsupport basi inakuwa ni ile kali sana. Sasa Cassypool amesema hapa maneno yake, hebu tusikie alafu niambie unaonaje round hii. Cassypool amegonga dipo si dipo? Twende kazi.
Nawaza niitishe kolabo, ngoma na BM, Savara imbe verse 1, verse nimpatie Khaligraph, Nadia na Arrow Bwoy kolabo, G akivutiwa ni perem, niunge bodi
Nawaza niitishe collab. Nafanya ngoma na nani? Bien. Savara imbe verse 1. Apee Khaligraph kifua. Arrow Bwoy. KRG amlipie rent.
Ako na ngoma ngapi?
nianze kiki, nitoe wimbo nitukane ndo ni
Eh?
Ama ni hiyo tu?
Rudisha hiyo. Rudisha hiyo. Watu wangapi wametajwa kwa hiyo wimbo? Kumbuka.
Watu wengi sana.
Khaligraph, Savara.
Eh?
Bien, Arrow Bwoy,
This young man ameenda kwa studio, amefanya muziki, he's talented, amesukuma kwa TikTok, amefanya kila kitu. Nionyeshe msanii mmoja mwenye amempost, mwenye amemtaja. Nionyeshe msanii mmoja mwenye amemuita akamwambia, mdogo wangu uko na talanta, kuja nikutolee single na nikupee collab na nikupee video. KRG juzi nimekutana naye huko. Amebeba pesa kwa dashboard, tulikuwa mimi na Mashpula. Mbona hajachukua hata pesa alipie mtoto video? KRG the Don. Kazi ni kutembea tu, kukua mtu anapaka lotion, mwanamume mwenye anapaka lotion mpaka kwa mapaja. Hawezi kusaidia, anasema ndo kingpin.
KRG.
Unapatia point. Wengine wanasema wanapiga show sijui America, sijui wapi tunapiga show ma America. Mimi ni top star. Nilipigia juzi jamaa mmoja akaambia huyu ameshatoka ameenda. Nikamwambia kwamba hawa wataisha. If you cannot assist this young man anaitwa Difubu, amwaita paka majina, mjamuita mumpe paka collab. Hiyo ndo the reason why watafanya mziki na wataenda popote. Unapatia point? As far as we are concerned, sasa hakuna celebrity Kenya.
Kenya.
Unapatia point? Kwa wana roho chafu, ni watoto wabaya. Wanafaa kukemewa.
Unachukia wasanii wa Kenya wewe.
Ninawachukia kwa sababu wale wasanii ambao huyu mtoto amewataja, mmoja hata mmoja hajamfanyia challenge hiyo ngoma yake. Mtoto mdogo Difubu ameko pale kwenye street. Anafanya, anasukuma ngoma zake kila siku. Anapiga kelele zake kila siku. Why you not making sure that huyu mtoto amekuwa mtu? Mnapatia point? Oh, Cassypool anaongea vibaya kuhusu watoto wa wasanii wa Kenya. Cassypool anachukia wasanii wa Kenya. Hiyo nimekupea example ni ya kwamba KRG ako na pesa, mbona asimlipie mtoto video? Mbona Khaligraph asimuitie collab? Aseme ndo generation inakuja.
Maybe atoe ngoma ingine, maybe atoe.
Mbona Bien asimuitie collab? Unapatia point? Huyu ni mtoto ambaye ako talented. Wanafanya nini? Wanaogopa huyu mtoto atatoa kwa game.
So wana
Wanaogopa huyo mtoto, wanamuogopa huyo Difubu. Wameona mtoto ni mkali sana kuwashinda. Ametaja majina, sijui nimpe nani, sijui nimpe nani. Wa watoto, simpe collab. Juzi nimemuona tu mwenye anajaribu kumsaidia huyu mtoto ni mwanamke mmoja.
Unaitwa?
Anaitwa Demu wa Facebook. Ndio amemshikilia mtoto, amemfanyia challenges. Mbona wasiite watoto, wasimuite mtoto? Nguvu gani hii wasanii wa Kenya wako nayo? Na ndio maana watazidi kukua chini.
Wewe umemsaidia.
Hata waenda wafanye, si mimi ndio inaiongelea kwenye microphone.
Umemsaidia. Oh, yes.
Si mimi ndio inaiongelea. Nimetumia njia yangu kuongelea kwamba support mtoto. Support mtoto. Mtoto ameenda kuimbia watu kwa studio wenye anawajali. Sisi hajatutaja kwa sababu sisi ni maumbo wa kawaida.
Lakini sisi maumbu wa kawaida ndo tunaambia wale wenye wametajwa kwenye ngoma. Huyu mtoto anawaaminia, msijifanye mnanyamaza, ama kama mna pesa mseme hamna pesa, mnajifanyanga tu mnatembea na manguo kubwa kubwa na malongi kubwa na vifua. Saidieni huyu mtoto. Na nikiongea hivyo nasikia oh, Cassypool mimi kuna mwingine mjui, haya mimi nakwambia saa hii msanii yoyote wenye wametajwa wenye wanafikiri ni wakubwa, mmoja kuja flex na mimi namkata kwanza mkono, nikishamkata alafu napata kari yake mbali.
Either way, haya yalikuwa ni matamshi ya mzee mzito Bazenga la Bazango peke yake, anaitwa Cassypool. Eh? Na by the way, that is true. Wasanii wengi sana huwa wanakataa kusaidia wasanii upcoming. I have had an experience with Michael Bundi mwenye siku hizi of course amekuwa ni big baller pia yeye amejijenga kutoka chini, and I think ni kwa sababu ya support hawa wasanii pia ukosa wakati anakuja, maybe wakati Khaligraph anakuja watu wamwamini, watu wanamdiss sana. Arrow Bwoy anakuja watu wamwamini, wanamdiss. Nadia wanamdiss, hawamtambui. So hawa wasanii wakishakuwa labda wanagrow pia na ile anga, unaget? Unaweza kuwa unataka kukua haraka kurush kwa judge, but unapata before wa make a name for themselves pia walikuwa hawakui appreciated, hawakui accepted. So ile uzito walipitia, wanaona ni aje kila mtu apande na njia ya kila mtu apande na njia yake. There is a probability of that kwa wasanii. Then kitu ingine pia inakuanga kiburi. Recently pia tumeona kuna wasanii wanakuja kusaidiwa. Umeona pale kwa Guardian Angel alisema kwamba ule msanii wa gospel alikuwa kichwa ngumu. Haya, pia tulikuwa na cases za Bahati, tumekuwa na cases za Diamond Platnumz akisaidia wasanii ambao wanakuja. Kumekuwa na cases pia za anaitwa nani huyu? Harmonize kule TZ pia, unaget? Pia kumekuwa na cases za Rayvanny. Sasa unaona labda kwa sababu ya hizo example ambazo nakupa, ndio maana wasanii wengine wanaona manze, unainua msee, msee anainuka anaanza kushika kiburi. Alafu pia nyinyi kina Dafubu mkisaidiwa, Mkisaidiwa cha muhimu ni hii. Tafadhali, sasa hivi tunafanya challenges zenyu. Nyi wasanii wa kukuja. Mtu hata akuji pale kucomment appreciate, eh? Wewe unaona tu sasa una trend kwa TikTok unaona umefika. Kuja kwa kila comment ya wasee appreciate, wacha hapo nini? Wacha hapo love, show umeona, sema asanti. Unaona? Mimi kama mimi nikifanya collab ya ati collab, nikifanya hata challenge ya Willy Paul. Willy Paul ashakafunga, amemake it, anajulikana. Lakini unapata Willy Paul bado kwa comment section yangu anafanya nini? Ana appreciate, ana like. Wale ule yani watu wengi hawa wakubwa tunafanya challenge zao wanakuja wana like video zetu. Sasa nyinyi wasanii wadogo, hiyo hype tunawapea kidogo, pia mnafaa kuwa mna appreciate. Unakuja una like na usi like tu comment moja ama ukuje useme ati ni Truth Watchdog amepost. Hata wale watu wanaku appreciate kwa comment section. That is how you get following. Kuja kwa kila comment ambia msee thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ukiteremkanga chini. Sasa wanakuja na click wanaona ni wewe, wanakufollow. Ah, ni huyu wanakufollow. Ni huyu wanakufollow. Next wanaona link yako ya YouTube wanaenda kwako. Sio unajikalisha tu hapo watu sasa umekuwa mkubwa kila msee anakuongelea. Kama mimi kwa industry ya media sasa nimekuwa na 4 years. Jiulize mbona wengi wenye tumeanza nao either wameshrink ama wenye tulipata wameshrink, bado sisi tunaongelewa. Ni kwa sababu you have to learn to appreciate every fan. Kuna mwenye anakuchukia, anakutukana, mtukane so that the conversation goes on. Kuna mwenye anaku appreciate mazee, chukua hiyo energy, kubali na yeye, sema asante. So lazima hiyo energy ikuwe. Either way, thank you so much mazee Cassypool for calling out these fellas, and I hope that they will respond to it and be able to see how they can channel their energy to help young talents that are up and coming. Either way, see you the next one. Make sure you subscribe to Expozinga.